Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na shemeji yake, namzungumzia Zuchu, Zuchu Zuchure, Juma Lokole pamoja na Zuchu. Juma Lokole bana ameweza kuposti hapa video ile ambayo inamuonyesha mwanadada Zuchu akiwa anaimba ule wimbo wake, anamwambia bwana bana, yeye hajampendea mawowo, hajampendea makalio, hajampendea si shape la nyuma. Alichompendea yeye amempendea kifua, kampendea kifua. Na Zuchu sasa hivi inaonekana ni mtaalamu kweli kweli kuizungusha nyonga, anacheza mpaka sio poa. Sasa Juma Lokole bana amechukua video ya Zuchu na kusema kwamba wale watu ambao wanaenda Takei, wanaenda Uturuki, wanaenda kutengeneza shape kwa ajili ya kumshika mwanaume fulani, sasa hivi naona dili inazidi kupungua kwa sababu watu wasio wanapendwa tu kama walivyo, wanapendwa natural, wanapendwa kama walivyozaliwa na sio kulazimisha umpende mtu kwa sababu eti ana shape nyuma la kutosha. Hapana, watu huko wameshahama sasa hivi, wamebaki mnampenda mtu natural kama alivyo, kama alivyozaliwa. Sasa Juma Lokole amepost hiyo video, mtu iangalie kwanza hapo, alafu akaja akatia neno lake hapa, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments.
Bwana anasema ndio kila ninalomwambia, moyo umuenda mbio, jina akilisikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua. Nataka dondo. Bwana anasema ndio kila ninalomwambia, moyo umuenda mbio, jina akilisikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua. Nataka dondo.
Tumetoka kuangalia video. Juma Lokole akasema kwamba hakuna mwanamke aliyemshinda kiuno Zuchu Tanzania nzima, utaki kunya boga. Kiukweli huyu binti anazungusha, ni hatari, ni hatari kweli kweli, kwamba Tanzania nzima kulingana na maelezo ya Juma Lokole hakuna mwanamke yeyote anayemfikia uno, anakata kiuno kweli kweli, utaki mstake. Na siku hizi Zuchu anazidi kuwa wa moto, ndio maana nimesema mwanzoni alikuwa kama vile alikuwa anajiona, anaona aibu sijui. Unakuta mtoto anajua toka zamani yeye ni fundi, lakini kulingana na misingi na maadili ambayo amekulia anashindwa kufanya hayo mambo, anashindwa kucheza au kujiachia. Lakini sasa hivi kwa sababu mitandao ameshaizoea, watu wameshawazoea, anaona tu ni kawaida, ndio maana anakuwa anajiachia, anacheza, anakata maono kweli kweli. Sasa kama Juma, utaugua vibaya wewe, tena utachomwa na moto wa kuni. Umeona uongee kinyume chake, si ndio? Wasema sura yake iko kama emoji jamani. Wasema hii staili aliyogundua kukunja hiyo track hata apendezi, maskini ya Mungu. Anajilazimisha aonekane ana swag, lakini wapi? Juma Lokole huyu shemeji yako hana kitu kabisa. Sasa kwamba hivi umekutana na mademu wa Kiwalani wewe? Wasema kwamba huyu naye alivyokaukau kama kakauka, mjinga tu, hana chochote. Wasema Natasha alianza hapo kama sikosei. Zuchu kwa nini usitulie mpenzi, kama ni chako ni chako tu. Eti Natasha ni Tanasha jamani, sio Natasha. Tanasha sio Natasha. Alafu naonaga wengi sana wanaandikaga Natasha, sijajua shida ni nini. Shida sijajua ni nini, kwa nini wanamuitaga Natasha. Huyu anasema kwamba huyu anaitwa Diva the Boss. Diva the Boss. Diva the Boss akaja pia akatia neno lake hapa na kwamba kweli kabisa Zuchu ni moto. Zuchu ni habari nyingine, Zuchu ni habari. Akasema kwamba sema namba moja anafaidi Juma Lokole. Sema namba moja anafaidi Juma Lokole. Akasema kwamba na uso wake mweusi jamani, huyu mwanamke ana uzuri kabisa, ila Mondi si alikosea wapi akaamua kuja kuchukua mwanamke. Na hela zangu zote nichukue mwanamke kama huyu siwezi. Wasema kwamba kamekomaa hatari haka binti. Wasema kwamba awe naye kiuno kama kinu, kiuno chake ni kama kinu, alafu namsifia eti ni fundi. Kwa ufundi upi? Wasema kwamba mwambie atoe hilo kwiji tuone kiuno chenyewe kama ni kweli vimo, sio zungusho la kwaji. Wasema huyu ndo manake alomwambia ajiheshimu, ajitunze basi, aache ujinga. Ajitunze, aache ujinga. Wasema kwamba TZ nzima wewe tu peke yako ndo unamshinda kukata miuno. Wasema mimi nayapenda macho yake tu jamani, yuko vizuri. Wasema demu wangu yuko hapa anajitahidi kunya hilo boga, namsubiri alitoe nione.
Akishindwa anampelekea mimotro ya hatari. Wasema Zuchu ana sauti lake baya kama anakunywa gongo. Mwe mnamfikiri asiwe anaimba live, sura mbaya, sauti mbaya, mvuto hana, yani kopa kadhaa shupaza kabisa. Yani hana mvuto wote kabisa huyu binti. Nasema Rihanna Patutu kazaliwa TZ, wanasema kwamba TZ nzima tena, acheni basi jamani. Nasema ukiwa Arusha na unahitaji kuenjoy, okay? Matangazo ya biashara, hawa wafanya biashara wakitoa matangazo yao, kama ukiwa na biashara yako basi wacheki wao watakuhudumia vizuri kabisa. Wasema kweli kabisa, Zuhura is art and beauty, mashallah. Uongo uongo, tuacheni uongo, yuko vizuri kweli kweli. Anasema kwamba kwa hiyo Diamond ni wa kupata kifua kikuu. Jamani amemwaibisha sana. Yaani Mondi ashinde kupata mashafu ya maana apate kifua kikuu. Zuchu umemwaibisha sana bosi wetu. Tunaomba utake radhi mashabiki wa Mondi, la sivyo tutakufungulia mashtaka. Unasema kwamba hivi wewe maisha yako yatakuwa ni kusifia watu, utafute kazi ujisimamie, mwanaume mzima kila siku ni kuongelea tu wanawake na kusifia. Wasema sio kweli bana, hivi kweli? Unasema kwamba jamani nyonga tu sie huko tuko hoi. Wasema kwamba alafu na wewe unamponda Zuchu kistaili fulani hivi. Juma Lokole wewe ni mnafiki, inajulikana wewe ni mnafiki sana. Wasema Sophie ameroa, unamjua wewe? Sophie wa ameloa, unamjua wewe? Wasema hilo boga wanakunyaje jamani, nielekezeni nianze kazi. Wasema Paula bwana, Paula ni hatari. Sema tu ni vile humuonagi, lakini yule mtoto ni fundi kweli kweli. Wasema huyu Zuchu anaenda mbio siku hizi, ameshazoea sasa. Wasema madensa wake wenyewe wanamshinda mbali sana. Wasema kwamba amevaa dekio au ni macho yangu. Wasema acheni uongo, kuimba kwenyewe hajui, alafu tunasema kwamba eti ni fundi. Wasema Juma Salum kasema ni business hii kama kitu Khadija Kopa kawapasha kweupe. Salum kasema ni business hii hamna kitu, na Khadija Kopa kawapasha kweupe. No mahali yeye sio mkwe, achana na Wazanzibari hawajui haya ya mkwe, wanavishwa pete haolewi, hataki mchezo, yeye anachotaka ni mtoto wake aolewe kweli kweli. Unasema kwamba kwa hiyo kiuno gani jamani ukitaka Juma Lokole? Zuchu kuimba live bado sana, aendelee kufanya training ili awe perfect. Wasema nyo kuna tatu kipini anamshinda mwenyewe, ni hatari yule binti. Wasema kwamba vice versa is true. Wasema kwamba wewe unaumwa Juma Lokole, haka kadem sasa kwamba kanajikutaga sana ni keki, ndio maana wanasema kwamba Marekani kalikuwa kana wadharau watu. Mimi nimeanza kuamini kanaonekana kanadharau kweli kweli, haka kabinti kanaonekana kanadharau kweli kweli bwana. Hizo ni comments za watu hapo wakijaribu kutoa maoni yao. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha kwa subscribe, baadaye tutokea alama kengele, uguse mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.